Najib anajaza ndani kwa lango la timu ya Kenya kule. Uganda wanatangulia kupata goli. Uganda wanatangulia kupata goli. Kona iliyopigwa na Najibu Yiga inafika kwa beki wakati Kenneth Semakula anausukumiza kwenye nyavu na kuwatanguliza Uganda. Beki wakati Kenneth Semakula, Najibu Yiga kijana wa Vipers amepiga kona ile ikamkuta Kenneth Semakula anacheza Bugosa United pale Uganda, akaisukumiza tu kwa mguu tap kwenye nyavu.
First goal
Uganda wanatangulia
Uganda national team, scored by the player jersey number 6, Kenneth Semakula.
goli moja kwa Uganda.
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Uganda limefungwa na mchezaji jezi nambari 6
Kiharufu harufu cha kucheza michuano ya Afrika kinaanza kunukia upande wa Uganda. Tazwiri anaondosha Alushula. Ismaili Mugulusi ameiweka ndani kule, kibendera kiko chini, nafasi nyingine tena kwa Uganda kupata goli la pili. Goli la pili kwa Uganda. Ivan Bogere. Ivan Bogere. Ivan Bogere anausukumiza moja kwa moja ndani ya nyavu. Kijana Bogere ambaye anachezea Pro Line ya pale Uganda. Mabeki wa Kizani ameotea, akadribu ya kwanza, ya pili akaweka kwenye kamba.
Ivan Bogere. Goli kwa timu ya taifa ya Uganda limefungwa na mchezaji jezi nambari 9 Ivan Bogere.
Uganda magoli mawili. Uganda magoli mawili. Kenya wanaendelea kufanya subra. Mlio wao sasa. Richard Basangwa. Basangwa kaitoa pasi nyuma ile. Bado wanayo wao. Nafasi ile kwa Mugulusi, anampiga chenga goalkeeper, anawekwa chini, penalty. Penalty. 1-2 1-2 zile moja mbili, akamwekea Mugulusi. Mugulusi akavuta moja, akamlamba kipa. Kipa akaona usinitanie, unakwenda wapi? Penalty wanapata hapa Uganda kabla mpira hujapigwa, sawa. Na kama unatoka kanuni inaruhusu mguu mmoja, lakini mguu mmoja lazima ubaki kwenye line. Ivan Bogere amesubiria filimbi ndo anarudi nyuma. Unaomba kuondoa hofu. So filimbi inapigwa ndo unaenda. Bogere, goli la tatu. Ivan Bogere akiandikia timu yake goli la tatu na goli la pili kwake kwenye mchezo wa leo.
Goal for Uganda national team, scored by the player jersey number 9, Ivan Bogere.
Uganda magoli matatu. Beki wa kati Frank Odhiambo na kipa wake Maxwell. Kipa alienda kulia, mpira umeenda kushoto kwake. Kubwa kule ameiwahi Selasi Otieno anaitumbukiza kubwa kule ndani na kazi anaondosha Musa Ramadhani. Bado nafasi ile kwa Omoto, nafasi ile kwa Wanyama, cheza goalkeeper inaenda ndani ya nyavu. Alifuata lakini akaichelewa, na Enoch Wanyama anaipatia Kenya goli. Ilikuwa ni goli la kwanza la Kenya. Wamebadilika kipindi hiki cha pili,
First goal for Kenya national team, scored by the
amefanikiwa kupata goli. Pambana pambana ile Fortune Omoto ikamkuta Enoch Wanyama akaisukumiza kwenye nyavu ile.
Wanyama.